Welcome back. You're watching NTV Tonight. Now, dozens of families from Kipsori, Mount Elgon, including over 100 children, are now pleading for assistance after being ordered to leave the caves where they have been living for the past 3 years. The families were rendered homeless and pushed to live in the caves after they missed out on the Chepyuk resettlement process by successive governments. The IDPs have no access to clean water or sanitation, let alone proper shelter from the elements of security. Rose Wangui has the details.
More than 300 families are currently living in a cave on the foot of Mount Elgon, the only home they have known for the last 3 years, after they were forcibly evicted from the forest on grounds that they posed a serious environmental threat to one of the country's largest water towers.
Jamani, tunateseka mpaka
The cave that doubles as a living and cooking space has been partitioned using dry maize stalks to accommodate the families.
Wakati wowote mnaona hii pango vile iko, inaweza kuanguka wakati wote kwa sababu ya hii leakage.
Tuko na baridi hapa, tuko na rumonia, tuko na njaa, hatuna namna kabisa.
Kuna vijana ni wakwe wameoana hapa, so ni vigumu vile wanaweza kuishi na hao wamama wakwe. Ni lazima wawe mbali na kwa ajili ya mkusanyiko.
Kenya established Chepyuk Settlement Scheme in 1971 to settle the Sabaot had been pushed out of their ancestral land by the British colonial government. The government began assisting landless families to farm inside Mount Elgon Forest through the Shamba system. Attempts to resettle the families have been made, but some families have been left out of the Chepyuk Phase 3 resettlement scheme. According to government records, there were 7,330 people eligible for 2.5 acres each, but Chepyuk in Mount Elgon could only accommodate 1,732 people. Trans Nzoia County received 265 relocations, but more than 5,000 people were never resettled and were left landless.
Walikosa kulipa 50,000 kwenda juu mpaka 100. Ndiposa wale walioingia kwa ballot ni wale walikuwa wametoa pesa zao. Bas hapo tukapoteza makao.
Out of the people who are to be compensated, wale watu wa hii pango walikuwa part of them, lakini hawakuwekwa kwa hiyo list.
Tulikuanga na makao na watu wengine wako kwa hiyo makao yetu, na sisi tunataabika. Hata mimi nikilia hapa naona mtu kwa shamba yangu hapo, na mimi nateseka hapa, ninaumia nikikumbuka hiyo. Sasa nishika kamba nijinyonge tu, nisione hata mtu kama analima shamba yangu.
In the middle of the cave, close to the fireplace, is a room housing 10 elderly women who are cared for by other women in the community. The cave also has an area designated for young children, which also doubles as their sleeping and study quarters. Currently, 22 children have been born in the cave.
Kunaye mosquitoes ambaye hao watoto na wenye wanalala ndani ya hii panga hawezi kulala usiku.
Na shule tena bado wanafukuza mtoto, na mimi mwenyewe sina pesa yenye umepata hata shilingi 50, 200 upeleke hiyo shule, mtoto anarudishwa tena hapa, inatakana upeleke mtoto pesa shule na una.
The IDPs claim the landowner where the cave is located has issued them with a notice to vacate by December 31st to allow her utilize it for other purposes.
Hakuna vile tutaweza kufanya, tutakuwa kwa shida ya ajabu kwa sababu hatuna mahali ya kuweza kwenda tena.
So tunaomba tutoleo hapa, tupewe makao. Sisi hatuendi ng'ambo ile, ng'ambo ile ni miti.
Hata ukileta chakula hapa hawajasaidia sisi, watutoe sisi na watuweko kwa makao.
The families who said they voted overwhelmingly for the government of the day now want President William Ruto to address their plight and end their suffering. Rose Wangui, NTV.